Yes, ukielezwa kuwa hii ni dakika 90 zimetimu robo fainali ya kwanza ya Maskani Cup, mahali ambapo wapenzi wa burudani ya soka wanakutana hapa. Na hapa niko na coach wa Chahua, timu ambayo leo hii imewajibika kushinda goli 3-0 dhidi ya Chalinze Academy. Mohamed Dando, tuambie siri hasa ilikuwa wapi ya kuibuka kuwa mshindi leo hii na kuona funguo ya mlango wa nusu fainali?
Ya cha kwanza Mungu kwanza, tuseme tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi wa leo, lakini siri kubwa ya ushindi wa leo imetokana na maandalizi. Maandalizi yetu yaligawanyika kwenye sehemu mbili. Cha kwanza maandalizi ya ndani ya uwanja, lakini cha pili ni nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ni kwa ajili ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla. Nje ya uwanja niseme niwapongeze sana viongozi wangu wa Chahua, wamefanya kazi kubwa sana kuelekea mechi ya leo. Walikuwa walali, hawapati muda na familia zao kwa ajili ya mechi. Niseme niwapongeze sana viongozi wa Chahua.
Mohamed, imeonekana kuwa mashabiki wako nyuma yenu zaidi, lakini naamini kwa sababu ya matokeo ambayo mnapata. Ueleze neno moja zaidi zuri zaidi kwa mashabiki wa soka wa Chahua FC.
Ya, mashabiki ndio kila kitu. Shabiki ndio mchezaji wa 12 uwanjani. Mimi niseme tu kwa wanachahua kwamba imani mlokuwa nayo kwetu kama timu, pia na sisi tuna imani na nyinyi. Narudia kusema tena leo, nilisema hii robo finali na kwenye 16 bora, nasema tena leo hii kwenye robo finali kwamba hii safari yetu haishi njiani. Hii safari yetu wanachahua ni kuchukua ubingwa. Na ahidi kwa wanachahua na mashabiki wote wa Chahua kwamba kombe litabaki kwenye uwanja huu, kombe litabaki kwa wanakijiji wa Chahua, kombe litabaki kwa kila shabiki wa Chahua.
Asante sana Mohamed Dando.
Asante pia.
Hizo ni kauli tu ya Mohamed Dando akisema kuwa kombe litabaki uwanja huu. Ni Captain Amani, coach ambaye akifanya kitu kilichotukuka kweli. Lakini hapa niko na shabiki wa Chahua. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante.
Tuelezee tu leo ushindi wa Chahua leo unakufanya uweje? Una furaha kiasi gani mzee wangu?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia kama sisi wenyeji wa mashindano. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kama sisi tungetoka mapema leo, lakini tunamshukuru Mungu tumeingia kwenye nusu fainali, tunamsubiri anayekuja.
Unaweza kueleza nini mashabiki na wachezaji wa Chahua, nini ambacho wanapaswa kukifanya hasa wakielekea nusu fainali?
Kikubwa tujaribu kushikamana kama tulivyoanza kwenye mashindano. Kwa hiyo tuendelee mshikamano wetu ili mradi tuangalie hatua zinazofuata.
Umemwona Masai?
Masai kwa kweli hana mpinzani kabisa kabisa.
Anauweza? Asante sana.
Haya, asante, nashukuru.
Na mimi miongoni mwa mashabiki tu wa Chahua FC wakifanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Lakini hapa niko na mmoja kati ya viongozi ambao wako kwenye kamati ya mashindano. Ni tangu tulipoanza tarehe 17, lakini mpaka leo hii unaonaje utaratibu wa mashindano ukoje kiongozi?
Kwa kweli kwanza kwa jina naitwa Rashid Sadala, ndiye mwenyekiti wa timu ya Chahua United, mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Chahua. Kwa kweli mashindano yapo vizuri tangu yameanza mpaka sasa. Niwapongeze waandaaji wa mashindano haya kwamba wameandaa na wamejipanga kuyaandaa vizuri sana. Hakuna mashindano ambayo yamepita kwenye halmashauri yetu ya Chalinze mazuri kama haya. Haya ni mashindano mazuri. Lakini pia nina imani kabisa timu yangu inaweza ikafika fainali na ikachukua ubingwa.
Bila shaka unayasadiki maneno ya kocha wa timu ya Chahua, ndivyo?
Yaani nayasadiki na namuamini na tunashirikiana kwa hali na mali kwamba yeye atasimama kwenye nafasi yake na sisi kama viongozi tutasimama kwenye nafasi yetu ili kuhakikisha kwamba ubingwa unapatikana.
Unafikiri kipi hasa kinakupa nguvu ya kujigamba na kusema maneno makubwa kama hayo kwamba mnaelekea fainali?
Ni umoja, kwamba tunashirikiana, viongozi na mashabiki tunashirikiana, lakini pia wachezaji wanashirikiana na kocha pamoja nasi wanatusikiliza. Kwenye umoja wetu ndipo kwenye ushindi.
Asante sana na hongera.
Asante, nashukuru.
Naam, wanasema kuwa safari na wakubwa na wakubwa ndio kama hao umejaribu kuwaona wakifanya kazi iliyotukuka zaidi kwa upande wa Chahua FC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.